Nilikuwa nimetoka Dubai, so nilikuwa nimekaa nikaamua nifanye fanye 1 2 3, then nikifanya mabiashara, sasa unafanya biashara inaangushwa, ukifanya kitu fulani inaangushwa, ukienda kudu kitu fulani unaangushwa na wasee. So watu tu wanakuja na wewe, sasa mnaenda kutei. I remember there's a time niliambia watu, baada ya venye mmezoea nikienda ni mimi ndo nawanunulia nyama na pombe, tuchanganeni, toeni angalau mtu ajibaie nyama na mimi nitanunua pombe. Hakuna mwenye.
Wakakuacha. Hello, hello, hello. How are you, my good guys? We meet again. Welcome to Peris Mbuthia TV. My name is Peris Mbuthia, and if it's your first time in this TV, we welcome you. If you've been following us, liking us, sharing our video, God bless you. Again, before I continue, I want to remind you that we are sponsored by none other but Timeless Medical Spa. They're in Lavington Mall. They have a clinic. They treat everything skin. If you have any skin issues, please do call them. Their number is right here at the bottom, and they'll be able to sort all your skin issues. Now, like you know, this show is a show that go above and beyond to bring you different stories. Some are to inspire you, some are to inform you, some are to encourage you, some are to entertain you, some are just us being us. And today, I have a guest that I'm sure you will love, because I've loved his music. He's an artist. Yes, he's an artist by the name Zack. But you know what? Why should I tell you about him? He's right here. So I'm going to introduce him and he can tell us who he is, what he do. And don't go nowhere. Get that drink, get that coffee, get that tea. Sit down and let's listen what Zack has for us. Hello, Zack. How are you?
Hello, how are you? I'm doing great.
I'm humbled to be here today.
And I'm happy you came.
Thank you for having us in your studio.
You're welcome. Most welcome.
What a beautiful place.
Thank you so much. I'm humble.
Now, before we continue, si uangalie ile kamera, salimia wageni wetu, those people who are watching us, tell them your full name, who you are, where are we even?
Hello guys. Hope mko fiti eh? Mi niko fiti kabisa. Wacha leo ni mix. Juu wakati wa official ni saa zetu tumenyonga tai. Mimi naitwa Zack, ama unaweza niita Zack the Badsha, hiyo ni jina ya usanii. Pale hivyo kwa social zangu zote unanipata na jina Zack. Eh? Mimi ni msanii, mimi ni video director. Mimi ni kaa kila kitu hii Kenya.
Na hiyo jina, hebu repeat tena, Zack.
Yes. Zack the Badsha.
Why the Butcher?
Jina Badsha, it means Prince of India.
Prince of India.
Yeah, sure.
Ulipata wapi hiyo?
Kuna majango fulani wa Hindi tulikuwa tunadu nao job, wakanipeanga hiyo jina. Akaniambia just look like them.
Yeah, because I'm thinking you are Kikuyu now.
Eh, ni demo yuko hiyo pia.
Na how India na Kikuyu irokira ha?
Because you worked together. And ile tu mko na ma workmates ile time I was employed, eh?
Oh.
So watu wanaku nickname jina.
Okay.
Eh.
But I like it. It suits you.
Yeah, sure, thank you.
Now, who is Zack? We want to start by knowing who is Zack, yes? Zack was born where? Zack is a brother, sister.
Zack is a guy mwenye amezaliwa huku tu Kenya, Kenya Nairobi, side ya Kahawa West.
Okay.
Hapo hivyo area Kahawa West kuna ka kijiji fulani hapo hivyo kanaitwa Kamae.
Kwa hivyo wewe ni city boy.
Yeah, lakini from ghetto.
Haya. What do you mean from ghetto?
City but from ghetto. Unajua city inakuwa na ghetto next to it.
Yeah. Yeah.
Yeah, so huko ndiko nimezaliwa. I'm a brother.
Okay.
I have two brothers and I have three sisters.
Okay. Are you the firstborn?
I know I'm the second one.
Okay. Okay.
Yeah, mi ndio wa pili.
Okay.
Yes.
You have mom and dad, they're still alive.
Wote wako.
So did you grow like just other kids? Ukienda kuone Gainado? How did you grow up? Since you said you grew up in the ghetto, how was your life?
My life was kupendwa tu.
Ukiwa mtoi.
Kutoka nikiwa mdogo kupendwa. Everywhere I go unapendwa.
Yeah.
Yes.
Is it true what people say? I mean, you know, people have this, they throw shades on people who are born in the ghetto, who are raised in the ghetto. But when I look at you, if you didn't mention that, Zack, I would not know that you are raised in the...
Because the ghetto yetu si ghetto in specific.
Exactly.
Si ati ni ghetto ati ghetto. It's like a village yenye watu wanaishi tu place moja, lakini si ati ni ghetto venye inakaa slum.
Yeah. Mulikuwa mnakula vizuri, tabia zilikuwa sawa.
Yeah, we were okay. Kutandikwa nayo lazima. Kunyorosha lazima na wazazi, yes.
So ulienda shule Nairobi bado?
Yeah, nilisomea Nairobi hadi Nini, high school, kila kitu, college.
Okay. Kila Kole ulifanya?
Nimefanya courses kadhaa. Yes.
Kama gani?
Nilifanya IT, nilifanya ya food production.
Okay. Okay.
Karibu nifanye mpaka reproduction, lakini sikufanya.
You're so funny. You production, you've done it.
So anything to do with the production, I did it. Yes. Yes, I've done it.
Is that why? So what made you decide I want to be msanii? I want to be an artist and music artist for that matter?
Hii ilikuja na watu. It's not me, ni watu. So because the moment natembea, watu wananiitanga msanii.
How? Yeah. Just like that, because of your looks.
Just like that. Yes, watu waliishi kuniita msanii.
Is it how you dress? Is it your body? Is it your color?
Maybe.
Is it your hair?
Maybe. My look, let me say generally my looks. So watu huniita msanii. Hata nakumbuka kitambo, but before I was a dancer. Tulikuwa tuna dance, sakata hata tumedance bado.
Oh, that's explained. So you're going to dance for us today?
Eh. Not today. Leo tuna uwanja enough. Then it was then, not now.
But you're going to sing for us.
Kuwaimbia nitawaimbia.
Okay.
Although sauti ni ya chura, tunatumianga autotune.
Okay.
Msinichekele nikiimba. So nilikuwa dancer, the moment tulikuwa tunaenda kudance, tukienda kwa stage watu walikuwa wanaona ni kama mimi naenda kuperform kama msanii. So juu ya hiyo nikaanza kukuwa inspired kukuwa msanii.
Uh-huh.
So ndio nikasema nianze kuimba.
So, and how did you go for training for that, to train your vocals, or ilianza?
Vocal zangu sijai train. Tuseme tu ni ile tu una feeling you can sing, unaenda unaimba.
It was inside you. Wow, how long ago was this?
Si kitambo sana, because my first song I think I recorded was 2016. That was my first one and it was a gospel song.
26. Can you just touch kidogo? Me, I always like to hear your first song, ile kitu ilikuinspire mpaka ukasema, you know, some people, many have tried. After the first song, wanaambiwa ni watu, stick to your day job. Which is that song?
The song ilikuwa gospel and then ilikuwa ni, I think hiyo nilikuwa nimejipata kwa situation kenye watu wote wamekudiche, unabaki uko solo.
Yeah. Uh-huh.
So I just decided to sing kusema penzi la Mungu ndilo la maana. So the song was like penzi lako true love, wanipenda bila kipimo, penzi lako true love. Ilikuwa hivyo the chorus.
True love, penzi lako true love. What made you feel like people have deserted you?
Hiyo time nilikuwa nimetoka Dubai, so nilikuwa nimekaa nikaamua nifanye fanye 1 2 3, then nikifanya mabiashara, sasa unafanya biashara inaangushwa, ukifanya kitu fulani inaangushwa, ukienda kudu kitu fulani unaangushwa na wasee. So watu tu wanakuja na wewe, sasa mnaenda kutei. I remember there's a time niliambia watu, baada ya venye mmezoea nikienda ni mimi ndo nawanunulia nyama na pombe, tuchanganeni, toeni angalau mtu ajibaie nyama na mimi nitanunua pombe. Hakuna mwenye alikam.
Wakakuacha.
So hapo ndipo nikaanza kujua, so people are there with you when wewe, yes, for what you're giving them.
For what you're giving them. Yeah.
But Mungu hayuko na wewe juu unampatia anything.
He don't need nothing from you but praises.
Yes. Yes.
Na ngoja nikuulize, umesema ulikuwa Dubai. Dubai tulienda tukafanya kazi ama Dubai ilikuwa kuvisit ama ilikuwa tourism? What was it?
Or Dubai, let me say like my nini career ama tuseme my experiences mingi ni nikiwa Dubai. Dubai niliendanga back in 2013 na nimerudi 2021 Jan, 2020 December hapo 2021 Jan ikiingia.
Uh-huh. Oh. So you've really lived in Dubai. What were you doing in Dubai?
Yeah, nimekaa huko sana. Nilikuwa nafanya bartender.
Really?
Yes, I was a bartender. Lakini bartender wa mixology, si wale bartender wanipatie hiyo taska.
Oh. I got you. I got you.
Ni wale mixologist.
Yeah. Yeah.
Yes.
So you have that course too.
Yes, I have that course too.
Because that's how many years you stayed in Dubai?
Tuseme almost 9, 10, 8, 9, 10 hapo hivyo ukihesabu poa.
19. Oh, wow.
But it doesn't mean nilikaa huko ati mfululizo, because mtu unakujanga home like a month two, tena unarudi.
Yeah. Yeah. Of course, of course, of course.
Yes.
How old were you when you went to Dubai?
I was, najua unataka kujua miaka yangu sasa in total. Juu utapima.
Well,
Juu nikikwambia how old I was when I went to Dubai, so utaanza kupiga calculations zako.
I thought men have no problem saying the age. That's a women thing.
Of course I have no problem. So nilienda nikiwa 23 years.
23 years.
Yes.
Kuna ile changamoto maybe ulipitia ukiwa Dubai that you would want to share with us.
Ziko mob sana.
Tuambie kitu kamoja.
Ah, huko hivyo ukienda huko one thing unaendanga uko na CV kama 10 different careers.
Ah?
Yenye hujaifanya. Wewe ni cleaner, wewe ni security, wewe ni hostess, wewe ni whatever, like any career. So ukisikia kuna opportunity yoyote, Wewe unaenda.
Unaenda.
So yenye italand tu.
Yeah.
So most of the time unakutanga watu wanaanzanga na hizi jobs za chini, but ina depend na how sharp you are, utakuja kama umeescalate.
Okay.
So most of the people unakutanga, unaonanga wale watu unasikia wakisema ati Dubai sijui kuko hivi, Dubai kuko hivi, ni juu naye alienda akalalia masikio. Ni ta Mũgĩkũyũ ndingĩkomera matũ.
Okay. Wathire ũmokĩrĩtie.
Nĩ kũria.
Na rĩu rĩ, I would want to know kaũndũ kamwe wekire, something you did because you're like, "God, I can't believe I'm doing this for money, but I gotta do this because I need to eat."
For money. What have I ever done for money?
Ulipoenda kabla upate job, si una hustle?
Eh.
Haya, eventually ukapata job hiyo ya kwanza ulipata, ukasema, "Guy, guy, guy, I did not come all the way from Kenya to do this, but I gotta eat."
Now nikiwa Dubai, I think like I told you, mi nikuanga kutoka niko mdogo I have been praying to God anipatie favor.
Yeah.
So nimekuwa mtu wa kupendwa tu. So hata nikifika Dubai, the moment nililand hivyo, sijui anyone, mi nimeingia kazi, nimeingia kutafuta kazi, but sikumaliza 2 weeks kazi siko job.
Haya.
Yes.
What was your first job?
The first job nilianza na job ya chini, nilikuwaga nafanya housekeeping, but nilifanya for only 3 months.
Housekeeping. Kwa hoteli.
Yes.
Eh.
Only 3 months.
Yeah.
Juu ya hiyo nini mdomo yangu kuongea na kukuwa na experience mob na kukuwa na akili, nikajipata direct to front office.
Yeah. Oh, really? What was the pay okay?
Yeah, of course, it was okay.
No, watu wenye uliacha nyumbani, we understand you had family before you left. Tunasikianga when watu wakienda diaspora, I'm a diaspora myself, the families that you've left behind, they think all of a sudden you've become a billionaire, not even millionaire, billionaire.
Hiyo ni mentality ya kila mtu.
Yeah?
Juu hata nikwambia nimeenda US, utaniuliza si tumeza soda.
You get what I mean, yeah?
Hiyo ni mentality. But
So did you find that really the money you're making, because we've had the stories where I've also experienced the same. Ushaenda huko, umetia job, umefanya job, lakini you're trying kujijenga wewe mwenyewe, you're trying to build you, but then you have left family and friends behind who every day kuna mtu amekufa, kuna mtu anaolewa, kuna mtu ana school fees, as if before you left they were not surviving. Did you go through that?
No, because the reason I didn't, no, not that I was lucky.
How lucky were you?
Juu nikiwa Kenya, already I was living alone life.
Yeah.
I've been alone. So sikuwaga na watu wenye wako pale hivyo wana try ku clinch on me.
Please tell us that. Why do you say you were alone?
Like nilikuwa napenda kuwa associate alone ati juu sina people. Ni ile if I'm with you and I'm not benefiting anything from you, I'd rather try and find something else. So I was trying to be busy kujijenga. Mi nimekuwa more like sijui naweza sema business oriented ama naweza sema hata money oriented, yes, since I was young.
Yes, from when you were young.
So nimekuwa nikitry sana. So nikijua unakuja tu, we just sit down, we waste time. For me, I know time is money, but don't ask me 2 a.m. inatoka how much.
So it's like if I'm not adding value to your life, you're like, "I'm out of here."
Tukuwage tu ile ni aje, unaenda wapi? Naenda hasa, hata kama naenda tu maraundi, nitaenda tu raundi zangu, lakini si tukae naye chini tuongee kama hakuna kitu tunasaidiana. And that has been me hadi leo.
At even today.
Watu wenye niko na wao ujue ni watu tunabenefitiana. Ukiona ni mtu nashinda naye, ni mtu tuna grow.
Yeah. You're building each other.
Yes.
Wow. So umeenda Dubai, umetia job, umekuwa, umepelekwa mpaka front office.
Nikaingia sasa tena nini, nikarudi tena home. Hoteli nilikuwa nafanya ikauzwa, nikarudi home.
Oh, uh-huh.
When nilirudi home, nikaenda nikatafuta kazi, nikapata kazi ya office assistant, then nikafanya for one year, no, like 6 months hivi.
Huku sasa Kenya?
Ah, huko Dubai.
Dubai bado.
Nilikuja kwenye nilikuwa Dubai, hoteli iliuzwa.
Okay.
Venye iliuzwa wakasema if you want to stay unaweza enda kwa hiyo hoteli yao mpya wanajenga, but mimi nilikuwa nataka kumaliza career ya hoteli.
Yes.
So nikasema wacha niondoke, nikarudi Kenya, nikakaa like 6 months hivi. Hiyo ndio time nilirecord the first song hiyo.
All right.
Sasa hiyo ya nini, Penzi Lako.
Hiyo ulikuwa unasikia kila mtu amekudecide sasa.
So hiyo ndio ilikuwa the first song. Venye nilirecord, then ndio nikarudi Dubai. Kurudi Dubai, the first job tena nilipata ingine huko ilikuwa office assistant, nikafanya 6 months. After 6 months nika apply job ingine, nikapata ya bartender. So ndio nimekuwa nikifanya bartender, imekuwa my favorite.
Ah, which one did you prefer? Office assistant?
Hata saa hizi I want to proceed with it.
Really? Why? Because people, okay, now I honestly want you to hear you tell our people, because a lot of our youth, because I look at you and I feel your youth.
Yeah, sure.
So now, a lot of youth, they will look at bartender as if it's not, okay, like I know some young graduate who have graduated now, they have a degree, they even have mastered, but then they're sitting there waiting for the job they went to school for because Bartending, it's a low job. I can't do that.
No, bartender is not a low job, but it depends ni gani. Juu kuna huwezi kuwa bartender na unafanya kwa kapub. Mi nasema ile ya mixology. Kuna zile ukiingia pale hivyo.
Na situambie hiyo ndio tu mayouth wajue.
Ukienda pale hivyo, hata ukienda kwa hizi hoteli na kwa hizi clubs, mostly hata ni kwa hoteli, they never sold in clubs. Clubs unapatanga orders ni one by one, but kwa hoteli kama kina Sarova, ukienda hizo mahoteli kubwa kubwa utapata their cocktails.
Zenye unaenda unauliza, I want Dankali cocktail, I want.
Yes. We unaenda pale hivyo unaambia mtu the concoction, the mixture yenye iko hapo, hata yeye anainua mikono juu.
Yeah.
Unamwambia pina colada, una mix na hii, unamwambia sijui Moscow Mule, una mix na hii, unamwambia vitu kadhaa, ukimwambia mojito, unamwambia inakuja nini na nini. Yaani hizo si bartender ile unapatilia na pale hivyo bia kwa hizi club zingine.
Yes.
And then people, they can pursue in that, cause me, most of the things nimelearn through online. Kuna internet. Internet una Google, unaangalia what you need.
You teach yourself.
Yes.
That's what you've done. You taught yourself.
Yes, mi nimejitrain kila kitu, most of the things.
Wow. And you enjoy that.
Yes. Yes.
And you're planning to go do it.
Yes, I'm planning to do that. God willing, nataka niende step by step. Nataka ni come up with one of the biggest place ya cocktails ever.
Nice. For you. You want to open your own.
Yes.
Yes.
But ni Mungu akifungua milango.
Of course, of course. But you have everything.
Asipofungua tunapita nayo.
No, everything starts with a dream.
Of course.
Si ndio? You dream it, you see it, and then it become reality.
Hiyo ndio inakuwa nini, but for now kazi nafanyanga ni videography. I'm a director.
Okay.
Huwaga nashutia watu videos.
Okay.
But sasa passion yangu mingi ile kubwa, and I swear, ni hiyo ya cocktails. Hiyo ndio nakuanga nayo passionate.
Wow. So now unajua kuna watu wanakuangalia anasema Nasi amesema ni msanii. Mbona msanii bado anataka kwenda? You know people have bad mentality. Like, no, it's true because I know how people think.
True, that's true.
Si ndio? Mbona sana anasema hebu waambie usanii just because that is something you love and enjoy doing, but doesn't mean you cannot be something else.
Yes.
We have doctors who sing, right?
Of course. Yes.
We have lawyers who sing.
Hata nani alianza hapo?
Eh?
Fasha si alikuwa daktari?
Si ndio hiyo? So, it's so that people can stop that mentality of mtu akishakuwa msanii afanyangi vitu zingine.
No, you have to do it because ukitegemea usanii, sometimes usanii you cannot take it like career. Usanii inakuanga, let's say it's like a long term, but at the same time you huisha haraka. The moment umepata jina, kuclinch, kukaa pale lipo kwa hiyo jina ina taking time sana. Utakaa maybe so for a certain years, then uteremke.
Mtu mwingine akuje.
Mwingine atakuja tu akufunike. Kaa saa hizi, niambie the last time ulisikiza ngoma ya Kigeugeu.
Enyewe, that is so true.
But hiyo song kuna time ili take over East Africa mzima, right?
Very true.
Juu inaendanga hivyo, like inaendanga hivyo.
Yeah.
So usanii inakuwa tu ni tuseme inakuanga ni kama platform yako uendelee na mambo zingine.
And it's your passion that you enjoy doing.
Yes. But you cannot take usanii kama career. Take it like a sub career, but not like the main career.
So wale watoto wetu wanasema mimi nataka tu kukuwa msanii, na tunawauliza unajua kuna kozi inaitwa msanii shule?
Unakuwa msanii na hivyo ndivyo naweza advise watu.
Eh?
Ukiwa msanii na unajua unaimba, usiseme huwezi fanya mambo zingine. Hata ukipata mali, fanya kazi.
Eh.
Same time pesa za usanii zikikuja zinakujanga mingi, but ujua venye zinaisha. Hakuna haja nakaa hapa hivi ni juu ninaimba na gojea niitwe show na perform napatiwa ngiri chwani na bill zangu ni ngiri so. Sina baki na deni ya 50.
Ni ukweli.
Juu, lakini ikikuja bado bill zangu nalipa, hiyo 50 ikuja, sina tengeneza maisha.
Ni ukweli.
Eh.
Does being an artist pay?
For now mi nini usanii yangu sijai establish nje, na ndio maana sasa nataka kuitoa nje sasa.
By kutoa nje, what do you mean by?
Like kutoa nje, sija market my music. Sijapatiana muziki zangu hata kwa media.
Oh. Really?
Yes.
Why?
I think ni hiyo gap ya nikiwa Dubai, cause most of my songs nilifanya nikiwa Dubai.
Okay.
Then ndio nikaanzia nini venye nikakuja saizi na try kutengeneza foundation, juu nyumba usipoitengeneza foundation poa sitaanguka tu in case of any wind.
Ni ukweli.
So saizi na try kulay a very firm foundation ya muziki yangu, ndio nikiitoa nje watu waniulize unajiita msanii na hata una ngoma unapea watu.
Okay. Yeah. Very true. So you
So niko na ngoma niko nazo, video kali nini, nikipatia watu inatoka hivyo.
Okay, if you don't mind, si uangalie ile video, utuimbie ile song yako hata hujatoa. Hakuna mtu hapa, this is where they are hearing it first. Tuchezee hapo kakolas kamoja hapo.
Ay, kuna hii yenye nataka ku nini?
Huh.
Kuna hii yenye nataka kutoa soon, inaitwa Sorry, but ni ya Kikuyu modern.
Yeah. Okay. Okay.
Keregeda umenye, baby I'm sorry. Keregeda wetikie, I'm in love with you.
Eh.
Ogo nigo ndirenda, baby.
Ũguo nĩguo ingĩenda, darling.
Atiriri, why baby darling, kĩrĩa ndingĩenda ũmenye, kwani tumepata mtu tunaimbia mtu?
So the song, hiyo ni song ya nataka, unajua wanaume huwaga tunakosea sana kila wakati.
Ni wanaume ama ni mwanadamu?
Tuseme wanaume kwa relationship. By the way, kwa relationship wenye ukosea sana ni wanaume.
Is it?
Yeah. So hii song yenye nimefanya, nataka ukileta na juu na demu yako ama bibi yako unamwimbia hao kakora. Sasa kile ingĩenda umenye. Hata kama umeletana juu tu. Yes.
Ajue tu unampenda hata kama umemkosea.
Unampenda na uko pole. Hata kama umemkosea. Ajue uko pole na unampenda. Yes.
So wacha niulize kitu personal juu ni wewe umeileta. Do you have, una watu, do you have people, are you in love, are you married, do you have family?
I think kila mtu ako in love, eh? But sometimes we
Not everybody who is in love.
Kwani kukuwa in love inamaanishaje? Si you might love.
Unapenda mtu na nakupenda.
Unajua unaweza penda mtu akupendi pia.
That is so true too, but that is tragedy.
Exactly.
That is now tragedy.
So in relationship wise, mi kwanza kwangu, for now let people know me personally before they come and know me mambo zingine.
Mambo za pasi.
Kwanza wanijue mimi, wenye wananijua venye wananijua baki hivyo.
So amekataa kutuambia.
Wenye hawanijui wanijue.
Amekataa kutuambia kama, so I tried, guys, I tried to help you to know whether he's taken or not taken, but he said you will know. First you know his music, then utakuja jua his personal life.
Yes, then watajua mambo zingine. Because I might be taken but taken for granted.
Eish, eish, I think I'm going to quote that one. Be sure you are not just taken, and then before you know it, you are taken for granted.
Taken for granted.
You want to be sure that you are sure you are taken.
Yes, first of all. Kwanza tukue sure, then watakuja kujua hizo mambo zingine baadaye.
But it looks like you're leaning towards singing love songs.
Yes, nafanya love song mostly.
Yeah.
Mi niko kwa love song.
Why? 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 Are you a guy who is a loving guy? What makes you feel like I want to sing about love?
I think hata Solomon aliandika mapenzi juu ni kitu ilitoka ndani yake.
True.
So sometimes ni passion.
Lakini unajua alikuwa kuna ule alikuwa naandikia your body it's like this when you know wewe.
Sana mimi I'm the speaker for the other men.
Ah, so wanatumia song zako kuambia if they don't have words to express themselves, they use your song to express.
Yes. They use my yes.
Yeah? That is what you want.
That's what I want. Hata nataka ni come up ni create mpaka ma lines, ma punchlines za hiyo ngoma za Kikuyu to a point that hata mtu atakuwa anazitumia mpaka kama sitakuwa dhimo za kuingiza madembo.
So you want to tell me your music will be all in Kikuyu now from going on forward?
Nataka kufanya modern Kikuyu. So far na feel modern Kikuyu ni change game ya Kikuyu juu ukiuliza mtu song yote ya Kikuyu wao kupeleka Mugithi.
That's so true.
Wanakupeleka Mugithi.
Yeah.
So nataka ni change ikuwe iko modern to a point that hata Kikuyu watu wa feel it can give you yani sound tamu kwa watu wengine. Hata kama sisi waga tuna vibe kwa ngoma za Kijaka, hata kama tujui venye wanasema, una vibe na hiyo song tu na itachezwa kila mahali. Mbona hata Kikuyu isichezwe kila mahali sasa hivi?
Lakini unajua hukai Mkikuyu. I think kuna pahali niliona kwa TikTok ukisema I try to follow you a little bit on TikTok, and there's a place you're saying, ka TikTok you done, I don't remember when somebody was saying you're not Kikuyu and you sing a Kikuyu song to prove you are Kikuyu.
Ah, demo iko hivyo. And I did it.
Yeah, you did it. Why do people say you don't look like, why do you think that so?
Ni ndio.
Ũhana ta ũkwanyu. Ni mamu wanyu ĩ kana?
Madhi.
Your mom is light skin. Maybe that's why.
Si light, ni light skin nimechukua ya babangu, mamangu ni mdark but sura ni yake.
Kirugamo umechukua ya nani? Hiyo inafanya uitwe msanii, ni kila mtu mpaka ukakuwa msanii.
Hawa na ndio yo nani? I think hiyo ni mimi kujijenga kivyangu. Venye nili eh?
Unaendanga gym? Do you gym? Ama hiyo mwili umeijenga?
It's been long.
Unajua mwili haijengwi na bao.
Ai, ngwĩciria nĩ kĩrĩa nĩ kũrĩa mũno.
Icio nĩ irio.
Eh.
Ai macio citithondekagwo nĩ irio, icio ithondekaga nda na tũtiramenya.
Gym nilikuwa naenda but nilikuwa nimestop for a while. Unajua kuwa busy unashindanga kucombine gym na work.
Na work.
Hata sasa ime reduce juu work imekuwa more busy kuliko gym.
But gym is good for you because, you know, I'm an advocate of health, yeah? Health living. I have a clinic myself. So I always advocate on healthy living.
Health,
So you cannot say you are too busy to exercise.
But sometimes you can.
Na we ni msanii sasa.
Sasa hizi ndio nita create time yangu ya gym na usanii na nini. Si nimesema sasa ndio natoa muziki zangu. Kule hivyo na nitawatisha mshangae.
Sasa muziki zako unazitoa wapi?
Tuanze kuziangalia wapi?
Ziko, kunazo ziko YouTube already, ni vile sijai market.
Ehe. Unaweza tuchezea moja juu as we continue, eh?
Ndiko ikiwa hapa online, okay.
Si tunaweza cheza tu.
Nitaanzia na song fulani yenye nimerelease juzi.
Okay.
It was an inspiration ya gospel. Juu mi nafanya any kind of song, doesn't matter ati sijui uko wapi.
Okay.
Gospel ikikuja, psh, tunatamba nalo.
So you are mixing gospel, love songs, sad song, whatever, inspirational.
Love song, zote.
Okay.
So kuna hii latest.
Uh-huh.
I hope
Lights Production.
production yote imefanywa kwa studio yangu, video bado, kila kitu hapa.
Okay.
Thengio Ngai nĩkũnyongerera hinya, wega na ũtugi igũrũ rĩakwa, wendo waku ndũrĩ mahinda, ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku.
Ndũgĩtũinĩre.
Nowe, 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 ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku. It feels so good wĩ hamwe na niĩ, my life with you nĩ maisha mega, ũndutĩte hanene ũkandwara haraya, nĩ thengio Ngai. Wega waku mũnene, wega ũtarĩ gĩthimo, gũtirĩ ũngĩ Ngai. Only you Lord, ũheaga thayũ when I'm with you my Lord, ngaiganĩra ngoro. Nowe, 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 ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku.
So now, hey, karwĩmbo kau gakĩngenia. It, by the way, it has really blessed my soul.
Wakena.
So again, what made you sing this song? Because it's a beautiful gospel song. It's not even, it's like a thankful, nĩ ngatho ũracokia.
Nĩ ngatho ndacokeria Ngai.
You're giving, your heart is full of gratitude and you're giving all the glory to God. Hau naho twarĩha.
Ah, rĩu rwĩmbo rũu rĩ, I was sleeping.
Mũtũrĩre-inĩ.
By the me, most of my inspiration inaweza come anytime, anywhere. So I was just sleeping. Kwa nimelala, the melody came for the chorus. Me I just took my phone, saa 9, I woke up, took my phone, nika record the melody ya chorus, and that was it. I went back to sleep. So venye nilikuja hapa hivi, my producer yu nisaidia sana kutengeneza mziki, unasikia mziki venye ni kali.
Yeah.
Nikakuja nikamwambia, bro, hapa niko na idea. Mi niko na inspiration, ndio hii melody ya song ya chorus yangu yenye nilisikia. Unafeel aje? Akaniambia, ah, hii kwanza inaleta kama kivibe kia rumba and stuff and stuff. Producer naye ni nani? Akaua kuua.
So you want to tell me your music normally come out of you, you are sleeping, a dream come, you are walking, an idea come.
Even kuna ingine bado niko nayo hapa hivi, but hiyo ni ya Kiswahili. Actually I was just nilikuwa nanunua jacket hapa hivi nje. Ikiwa jacket, the melody came, niambia huyo msee wa jacket, hebu kidogo, nikasimama hapo nikaeka hiyo melody, nikakuja.
You lie.
Hiyo I swear, hiyo jioni nilikuja tukarekodi muziki hapa.
Unanunua jacket and a melody come.
Ka kitu kana come tu, yes. Mi kitu ikam nachukuanga tu simu naeka na kama nafanya song.
So how do you explain that? Do you think it's just God trying to direct your path?
Ni Mungu uniongelesha. Yeah, sure.
Na inaonekana kana kudirect more on the gospel more than the love.
No, lakini love ndizo mingi kuliko gospel.
Yeah?
Love song ni mingi kuliko gospel.
Zako hizo ni wewe unataka.
Hata hizo namkanga nazo. Ka hiyo yenye nimekwambia inspiration ni ya love song. Hiyo ingine pia, hiyo ilikuwa ya love song.
Oh. Oh, mimi naona kama Mungu anakupush side ingine sana.
Ah.
Ya gospel.
Hata love song bado si mbaya. Si tunaimbianga kwa harusi.
No. Actually, love song. You know, a lot of children are born while people are listening to love song. You know that, eh?
Yes, sure.
It's something about, okay, gospel song, it's something that give you peace. And when you need peace, ũrathikĩrĩria rwĩmbo rwa kĩgoco ũkarĩra.
Eh?
Then love song, nayo, when you're feeling loving, you listen to a love song, you are like living that moment. You get what I mean?
Yeah, sure.
So you're doing something that will inspire a lot of people.
Yes.
By the way, what made you decide? What's your goal? I mean, when I look at Zack now, 5 years, 10 years from today, what do you want to get out of your music, Zack?
Mimi mziki I'm using it like a branch that will grow many stems for me. Unaelewa? So hiyo mziki, but like 5 years to come, utapata mziki yangu apart from being a musician, I want to be like that person. Ukionwa watu wanasema huyu ni msanii, lakini msanii ako na future, ni msanii anajua chenye anafanya. Si mtu anakuona, unajua kuna ile ule unaweza na ni msanii aimbe, lakini unakuwa na ngoma kali, but ni kama hata ajielewi, ana stick kwa hiyo muziki, unaelewa? Mimi nataka muziki yangu inizalie mambo zingine baada ya muziki peke yake.
You wanted to be, okay, so basically you could start by singing, then the next thing you're producing, the next thing you're writing song. Is that what you're looking for?
No, kwa muziki me I'll just be singing.
Okay, so you just want to be a singer in music, but then become an entrepreneur in other thing.
Yes. Yes.
Ah, like you already told us you want to open the best mix.
Cocktail World, eh.
Uliita cocktail what?
Okay, Cocktail World.
Okay, watu wapewe.
Yes.
So wewe una encourage watu wapewe.
Sasa unajua uzuri wa cocktail ni kukunywa.
You can do the one we call, the one without alcohol is called, I love it, mocktail.
Zile zinaitwa mocktails, yes of course.
Yeah, without alcohol.
Kaa kina Virgin Colada, kina Virgin Mojito, hizo ziko.
Juku sasa tutakuja unatuuzia alcohol na unatuibia gospel at the same time.
Siimbi gospel. Please don't misquote me. Mi si msanii wa gospel.
No, but you are singing it.
Nyasha aliwaimbia pia yeye. Nani aliimba? Nadia Mukami aliimba. Watu huimba. It's like ni song. Unajua like venye nimesema msanii anapeanga watu maneno zenye wao hawangeweza kuziinterpret ama kujisemea, unaelewa?
Yeah. Kujisema. Yeah.
So mimi nakupatia hiyo maneno juu si song yangu. Kama ni yangu then ningeweka niekanga earphones najisikizanga, but ni ngoma ya watu wote. Na unatumia the same words?
Can a family listen to your song?
Of course, very well.
So it's for every age.
Yangu ni every age.
Okay.
Hata video zenye nitakuwa nafanya hata kama ni love song unapata ni something yenye ni
That even a teenager can listen to, an old person can relate to, middle age can relate to.
kila mtu. Yes. Yes. Yes.
That's very smart of you.
Na hit kila mahali kama Safaricom venye walifanyanga na Bamba 5 wenye waliingia mashinani.
Oh. Yeah. So you're going for everybody, not just a certain age.
For everyone. No.
Wow. So now, as we wrap up, what would you like to look at? You know, we always don't like to leave people with a nothing, yes? Youth of your age, because you are youth. Let's speak to youth.
Yes, sure.
Looking at that camera, what would you say to our youth? That one thing you would want them to remember Zack with, that he said this at Peris Mbuthia TV, and it encouraged me, it inspired me, it uplifted me. What would you say to our youth?
Okay. For me, what I would like to tell you guys, it's just easy and simple. Chenye unataka kukua starts from you. It doesn't start from anybody else, but starts from you. First of all, accept yourself. Then usikuwe ule mse wa inaitangwa sijui what rush. Adrenaline rush. Usikuwe mtu wa kukimbilia mambo.
Yeah.
So first of all, we feel itoke ndani yako. After umefeel, kama hauna time yako, kwanza jiite kama mkutano, kaa tu chini hivi, jiulize, mimi nataka kuwa msanii. Hiyo usanii itafanya nini? Angalia way all sides, eh? So chenye chote unataka kukua, first of all ji accept. It starts from you. Ukianzia kutoka kwako, then utasikia watu wengine venye watasema ama venye watakwambia, then try it. But usikubali tena mtu akuue roho. Hata si tukiimba tulikuwa tunaimba tukiwa off beat na off key, but saa hizi unaweza kuta utaimba muziki yote, unaelewa? So hata kama ni biashara ama anything, ukifeel unataka kuuza nguo, uisikie roho yako imekubali, then go for it. But usikimbilie juu mtu mwingine anafanya, utaanguka. That's where you start failing. Yes.
So they should be themselves, not copy and paste.
Yes.
That's what I'm getting.
Ni kama yes, exactly. Ni kama therapist. The moment tuseme ni therapist, nimekuja kwako niko na shida fulani. Hata ukiniguide aje ama uniongeleshe aje, the change will start from me.
True.
Mimi ndo nita accept chenye umeniambia, by the way, it makes sense. So at the end of the day, it starts from you, ndani yako we mwenyewe.
Jikubali, jielewe.
Jikubali, jielewe, yes.
Yeah.
Ujielewe na kila kitu, and then at the end of the day ufollow sasa chenye unaona unafaa ufanye.
Okay. Another thing I want you to see, you said to me from the beginning of this video, you were born in humble beginning.
Yes.
You're not somebody who was born with a silver spoon in your mouth.
No, no.
But now here you are. You've built a life for yourself. You have a dream. You are aspiring to be a big artist in near future, and we believe you're going to be. You're going to be an entrepreneur.
Amen.
You have ideas already of who you want to become, and you have a bright future ahead of you.
Yes, sure. Sure.
What would you like to tell that young girl, young boy who is in ghetto right now and thinking, I'm doomed, I'm done, I might as well nianze mihadarati, might as well ni whatever, because I have no future? What would you tell that one?
Okay. Let me create something, because me, I love creating practical example. Eh? Let's say ghetto, it's like Ama humble beginning ama whatever ama life where you are, ni kama egg.
Yes. It's not just in ghetto, anywhere.
Yeah, ni kama mayai. The moment hiyo mayai imelaliwa na kuku for a while, itakuwa na chick. That chick iwaga ina decide ku crack hiyo shell, ndio inatoka, ndio inakuwa chicken, inakuwa kubwa. Sinaelewa?
True, true.
So the same way, kama uko hapo hivyo una feel uko kwa humble beginning ama mahali popote uko, crack that shell, toka.
Wherever you are stuck.
Sisi venye tulitokanga hiyo time nilikuwa dancer, venye nilitoka nilisema sitajimaintain kukaa kwenye niko. Unajitoa, unajua hutashinda kwa hizo premises zenye zimekuzoea. Stop being at the comfort zone. Ukikaa kwa comfort zone yako, that's the worst, worst, worst failure you'll ever nini experience. So unatakanga unatoka nje. Once umetoka nje, unajiexpose. Ukijiexpose ndio utajua what people they say about you. The moment kawe nikikuona hivi, of course kuna chenye nimeona about you. Ukiniangalia hivi kuna chenye umeona mimi niko. Sikiza watu pia venye wanasema, alafu ukae ujiulize ama that is where maybe una land. Juu kuna watu wanakanga hivyo wanasema mi sinanga talent. But ni jua jaji expose. Unaelewa? So usikae hapo na usikae hapo kabisa, toka. The moment umetoka, mi nilikuwa natoka kwa nyumba hata sijui kwenye naenda, nazurura tu. Yaani ushaitoka natoka Kaa West hata nitakuja mguu hadi Roysambu kuzurura, just walking tu, ile nikitaka tu nitoke. Na the moment utatoka hivyo utakutana na watu wengi, people maybe they'll say something, utajionea life venye iko and that's it.
Yeah. So you learn through others.
Yes.
And what I'm hearing you say is expand your horizon. Don't just stay where I am and say, this is my life.
Yes. Sina talent, sipendwi.
Mimi siwezi kaa Ruda, Ruda ni kuna wenyewe.
Unangoja upendwe na nani?
Not to have that kind of mentality. That's what I hear from you.
Ah, usikuwe na mentality. Yes.
You can be anything you put your mind to be and what God wants you to be.
Yes.
Is that what you're trying to tell us?
Yes, sure. Exactly.
I'm so humbled that you invited us here. Before we leave, please tell people your YouTube channel, where you work, your telephone number, how they can find you, your TikTok handle, your Instagram if you have. Look at that camera and let us know where we can find you, Zack.
Okay, like we tulianzia, mi naitwa Zack ama Zack the Badsha. Pale hivyo kwa Instagram utanipata Zack Badsha, Facebook utanipata kama Zack Zaki na but I think nitaweka hizo majina zifanane. And then kwa TikTok ndio najulikana sana, utanipata kama Zack. Unaandika tu Zack with the lowercase mbili Z A lowercase mbili C K, hivyo ndivyo jina yangu. Alafu kwa YouTube utanipata kama Zack Badsha, but mtawafanyia kazi kwa rahisi, mniweke link hapo hivyo, mpin link yangu hapo hivyo, so mkitaka mna click hapo hivyo au msubscribe.
Tutakuwekea for sure.
Msee, nifanyieni nikuwe monetized kwa YouTube channel yangu.
Awesome, awesome, awesome. I think I will end it here, but before we end, lazima atatuimbia kasong kengine. We have to finish with this song. As he's prepare his song, you heard him. Subscribe to my channel, then learn. Enda kwa channel yake, subscribe there, please. The only way you can support us so that we can continue bringing you these nice stories, we inspire you, we educate you, we inform you, is by you subscribing. So whenever we upload something new, you're the first one to know, yeah? Follow us on Instagram, TikTok, and God will bless you. So we're going to finish with Zack song. So atuimbie tukiendanga. Until next time, God bless you, God keep you. From me and Zack, bye. But we are finishing with this song.
Na before tumalize, kuna watu najua wameona studio lakini wanashangaa studio iko wapi.
Oh, by the way, si sasa hukuambia, I gave you an opportunity.
Poleni. So studio ukikuja tuko hapa hivi Canopy. Kila mtu anajua Zimmerman. Zimmerman inakuanga celeb by the way. Zimmerman ni celeb Kenya yote. Hata I think nje hata ya Kenya. So the moment umefika Zimmerman, ufike stage ya Canopy. Ukifika stage ya Canopy unakuja east side ya ACK. Kama unatoka na town ama side ya Roysambu, church ACK it's on the right side. Eh? So the moment that umefika hapo you can call. Namba bado utanipinia namba hapo hivyo, namba ya business.
We sema kwanza, tuambie hiyo namba we mwenyewe, hata kama tutaiweka hapa.
Okay, wacha niambie namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0791 306 685. Na ngĩtiriha 07.
By the way, do you produce for people or just for yourself?
Yes, yes, it's for people. That's why I'm advertising the studio to your channel.
Okay, because you didn't tell us that.
So they're most welcome.
You said you are a photographer, you do music, but you didn't say you can produce for wasanii also who are.
Oh, so my studio is commercial studio. You're most welcome. This is where your dream of music begins. This is a home of dreams, and this is a home of Tũgũciĩta andũ big dreams.
Yes.
Yes. Na hapa ndipo tunamwagilianga mtu maji, ka alikuwa naota anaamka. Tuna make dreams to reality. Eni.
Mĩaramano na Gĩkũyũ.
Nikuria miaramano tukamahe miaramano eni.
Tukamahe mĩaramano.
So mko welcome. Namba yangu like nimesema 0791 306 685.
Yeah. All right, Zack will hook you up if you're really, really looking to become msanii. You know, somebody who can hold. He's also trying, he's an upcoming, he called himself upcoming. And upcoming are best because they can hold your hands. Juu hata hao wanataka kuinua mtu, pia nao wainuliwe ni mwingine. So come, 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 and he'll produce that song of yours that you've been sitting on all the time saying, "I'll produce, I'll produce. Nitaenda studio, nitaenda studio." Today is your day. Kuja studio utengenezewe song, wacha kutuambianga tu utaiba siku moja.
Yeah, akilini na kuwaza ukiwa karibu na mimi kamoyo kanadunda, usikae mbali nami baby, kwani wanimata, yeah. Baby, wajua nakutaka, ah, chérie, usinicheze karata, ah, baby, chérie, oh, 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 baby, chérie, yeah, this girl is for me, she drive me crazy. This girl is for me, my one and only.
Hey.
Nimpeleke, mpeleke, mpeleke, mpeleke mame daddy. Nimpeleke, mpeleke, mpeleke kwa mame daddy. Katoto kazuri katamtam, ngozi ya maziwa, kako on fire.
Where? Hey. Ooh.
Hey, yeah, yeah. Pretty girl, never let it go, never let it go. Ila don't hurt me, oh mama. Don't hurt me, oh mama. Don't hurt me, oh mama. This girl is for me. She drive me crazy. This girl is for me, my one and only. Nimpeleke, mpeleke, mpeleke, mpeleke daddy. Nimpeleke, mpeleke, mpeleke, mpeleke mama and daddy.
And there you have it. Nimpeleke, nimpeleke kwa mom and dad. Hey, a song to sing to a girl who you want to take to your mom and dad. You heard it here at Peris Mbuthia TV, Zack mwenyewe himself right here.
Zack the Basha.
From me and him, bye.
Bye bye.